Shamrati, niseme ya kwamba moyo wangu umeingia katika matofali na wakwangu umekaa katika ungo.
Ume? Eh. Eh.
Kimsingi nimekupenda mtoto, kwa sababu mimi napenda sana watoto wadogo kama nyie. Sipendi wanawake wakubwa. Wanawake wakubwa wana shida, wana matatizo makubwa sana.
Shida gani? Eh.
Utasikia oh, mamangu anaumwa kafariki kafufuka, kwa nitumie hela nikamzike, mara oh, sijui nyumba yetu imebomoka. Matatizo yote anakupa baada tu ya kumtongoza siku hiyo hiyo.
Ehe, hapo hapo. Kwa mimi sina wazazi.
Ah, unao lakini wazazi wako wanakuhudumia. Sasa mimi nina nyumba nne zipo pale airport, niliachiwa na mzee wangu J4.
Eh, nyumba.
Nyumba nne.
Na nyumba. Zote zako.
Eh, zangu zote.
Mama.
Kwa hiyo nachotaka pale katika zile nyumba zangu uwe mtu ambaye unapokea kodi zote, upokee kodi wewe, utakuwa ni mwenye nyumba mdogo kuliko watu wote na utapostiwa mitandaoni.
Kwa mimi naenda kusoma mama mwenye nyumba.
Eh, mama mwenye nyumba.
Eh, bana. Siongee sana, nimekubalia.
Eh?
Ah, mzee Bacho.
Ah, wewe nenda bwana, nenda, unakuja kufuta.
Eh? Eh? Niambie mzee Bacho. Dadi mzee, vipi mzee?
Eh, vipi?
Ah, baba nenda, tutaonana baadaye bwana. Mambo gani haya?
Ah, sisi ndo tunaona vipi mzee kati tumeshaonana?
Twende.
Eh? Ngoja kwanza mzee.
Hmm?
Eh, wapi mzee wangu?
Hmm?
Eh?
Ah, tutaonana, tutaonana bwana.
Sawa, nenda. Sawa. Sawa, nenda mzee wangu.
Hmm?
Mzee umezidi kutembea watoto wadogo. Usipige kabisa huyo mzee wangu. Eh? Kanda rubeta no mali ya hunda pafu kinyau mweusi kunguru kwa sababu mfukani luje. Eh?
Jamani. Vipi?
Yaani wewe mzee napenda na furahi na enjoy kwa sababu tabia yako ya kutembea watoto wadogo inakutokea puani. Inakutokea puani. Nipige.
Ah, inatosha baba.
Nipige. Kanga foto.
Mama, mama.
Eh, kanga foto.
Kwani vipi?
Umezidi we mzee, ndo ukome.
Kwani nyie vipi?
Hmm? Huyu kazi yake ni kutembea na watoto wadogo.
Eh.
Anawarubuni alafu anawaacha katika mataa.
Kivipi yani?
Hmm?
Kivipi?
Huyu mzee ni muhuni muhuni. Tabia zake nimeshazigundua, nikasema nitazifanyia kazi. Mimi nikakaa na mashauri ya kijiji tukasema tupange mikakati. Kwa hiyo akaniteuli mimi kwamba niweze kufanyaje kumshughulikia huyu mzee. Tabia zake ndo hizo. Anachukua dada kama nyie, alafu aenda kuwakata vichwa.
Eh, vichwa tena?
Mm.
Mama. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndo kazi yake mzee. Usione kalala hapo, ananisikia.
ah?
Amekwambia ana nyumba nne.
Ndio.
Hii nilijua. Muongo.
Sasa
Huyu anakaa kwa nyumba ya kupanga, yani kapangisha mwenye alopangisha kamdai kodi mpaka kamsamee chumba.
mbona usitaki kunivuruga sasa hivi hapa? Kaniambia na nyumba nne za urithi.
Huyu mtoto huyu mzee ni mchawi, twende sisi mama, sio shida.
Sasa mbona mimi sielewi?
Mm.
Huyu ananiambia nyumba nne. Wewe tena?
Huyu mzee ni muongo na huyu mzee licha ya kuwa vitu ana majini.
Eh,
Kaa naye mbali, kaa naye mbali. Ana majini huyo mzee. Kwa hiyo mimi kidogo nina ustazi fulani nimekaa ndani na mimi naweza nikamcontrol huyo mzee akaamka jini lake likafanya po. Usiogope, usiogope. Kwa hiyo kuhusu majini nini achana naye, tuanze tu hivi. Nyumba sio magari jamani. Umechelewa wapi wewe? Eh?
yaani nyumba unazo wewe.
Hii nyumba magari nayo.
Basi.
Unaitwa nani?
Shamrati.
Nitakupa jina la kijini moja. Jini moja aitwa Shamrati, ni mtoa kule nyumbani wapi? Unguja, Pemba. Piga mwingi. Yaani wewe mzee napenda na furahi na enjoy kwa sababu tabia yako ya kutembea watoto wadogo inakutokea puani. Inakutokea puani. Nipige kanga.